Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi kizuri cha Tuijenge Ndoa Yetu, nitumie fursa hii kwa neema ya Mungu kukukaribisha leo tunapoendelea kuimarishana katika swala zima la mahusiano na hasa mahusiano ya kindoa. Naamini Mungu atakubariki katika mazungumzo haya. Karibu sana. Leo Mungu ametupa neema na kichwa kinachosimamia mahubiri yetu kinasema kusikia na kusikiliza kunavyojenga na kuimarisha uhusiano. Kusikia na kusikiliza kunavyojenga na kuimarisha uhusiano. Ndugu zangu, niseme tu kwamba maisha ni mahusiano na mahusiano ni mawasiliano. Maisha yetu yote yanajengwa katika mahusiano. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Hata ukiwa na pesa vipi, kama huna mahusiano au uhusiano mzuri na mke wako, uhusiano mzuri na watoto, hizo pesa hutazifurahia. Kama una cheo kizuri lakini huna uhusiano na wale unaowaongoza, wale walio chini yako, walio juu yako, iko cheo hutakifurahia. Kama una chochote kile, una vitu na mali lakini huna uhusiano, huwezi kufurahia hivyo ulivyo navyo. Kwa hiyo uhusiano ni jambo la msingi, ni zawadi tuliyopewa na Mungu, na tunapaswa kuitunza kwa namna ya kipekee sana. Uhusiano kati ya viongozi na wananchi, uhusiano kati ya mke na mume, uhusiano kati ya mchungaji na wanaochungwa, uhusiano kati ya mtu na rafiki. Maadamu ni uhusiano, ni uhusiano. Sasa ili kuwe na uhusiano mzuri ni muhimu kuwe na mawasiliano, au mawasiliano ni kiungo muhimu sana katika mahusiano, yawe ya kindoa, yawe mahusiano ya kikazi, mahusiano ya kisiasa. Mawasiliano ni kiungo muhimu sana sana. Ni kiungo muhimu sana sana kwa sababu ndicho kinaleta uhai. Sikumbuki vizuri, lakini nilisoma mahali mwanasayansi mmoja alitaka kujua kwamba watoto wanawezaje kuzungumza, wanawezaje kuongea, nini hasa kinawasaidia kuzungumza au kuongea. Kwa hiyo akawaambia wahudumu wake kwamba hawa watoto wachanga waliozaliwa hawa wawekeni kwenye chumba, alafu muwahudumie bila kuwa mnazungumza, bila kuwa mnazungumza. Ukienda unawahudumia kimya kimya hivyo, kimya kimya. Walipofanya hivyo kwa muda fulani, walipokuja kuangalia wale watoto walikuta kwamba wale watoto wote wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na mawasiliano. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mawasiliano ni uhai kwenye ndoa, kwenye taifa, kwenye taasisi. Mawasiliano ni uhai. Kama hakuna mawasiliano, tusitegemee kwamba hiyo ndoa itakuwa na uhai. Kama hakuna mawasiliano, tusitegemee hilo taifa kama litakuwa na uhai. Kama hakuna mawasiliano, tusitegemee hilo kanisa kama litakuwa na uhai. Na kwenye mawasiliano kuna mambo mengi, lakini mambo muhimu katika mawasiliano ni kuzungumza na kusikiliza. Kuzungumza na kusikiliza. Sasa mimi leo nataka kujikita sana kwenye swala la kusikiliza, na ndio maana kichwa chetu cha somo kinasema kusikia na kusikiliza, Jinsi kunavyojenga na kuimarisha mahusiano. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, kwani kuna tofauti gani kati ya kusikia na kusikiliza? Sisi wengi sana kati yetu sisi wanadamu tumezoea kusikia, lakini hatutaki kujifunza kusikiliza. Tofauti yake ni nini? Kusikia ni kupokea tu maneno, unapokea tu maneno. Wewe utakuwa unasikia, unamsikia mwananchi wako, wewe kama kiongozi unapokea tu maneno, unamsikia mumeo, unamsikia mchungaji wako, unasikia waumini wako, unapokea tu maneno. Lakini kwenye kujenga uhusiano ulio bora, hatuhitaji tu tuishie kwenye kusikia maneno tunayoambiwa na wenzetu. Tunahitaji kwenda ngazi nyingine ya kusikiliza, kwa maana ya kwamba kusikiliza ni kutafuta maana na hisia zilizobebwa na yale maneno, kwamba haya maneno yamebeba ujumbe gani, yamebeba ujumbe gani. Nisisikilize tu maneno, lakini nitake kuelewa kwamba maneno haya yamebeba ujumbe gani, ujumbe unaonionya, ujumbe unaonielekeza, ujumbe unaonifundisha, ujumbe unaotaka mabadiliko, ujumbe gani, na maneno haya yamebeba hisia gani. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kutaka kusikiliza atatafuta hisia nyuma ya yale maneno, atatafuta maana iliyokusudiwa au lengo la ujumbe lililobebwa na yale maneno. Sasa tuna tatizo kubwa sana la kukosa usikivu, na ndio maana migogoro mingi kanisani, kwenye taifa, kwenye siasa, kwenye taasisi, kwenye ndoa, migogoro mingi chanzo chake ni ukosefu wa usikivu. Ukosefu wa usikivu. Maneno tunayasikia, lakini tumepoteza usikivu. Hutaki kuelewa hoja au ujumbe ambao mumeo anakupa. Hutaki kuzielewa hisia zake. Hutaki kuelewa hisia za wananchi wako. Hutaki kuelewa maana iliyokusudiwa na wananchi wako. Hutaki. Kwa sababu hiyo hatuwezi kuepuka migogoro. Mahusiano lazima yataingia dosari, yataingia. Kwa nini? Kwa sababu mume au mke au mchungaji amepoteza usikivu. Sio kwamba hasikii, anasikia, lakini hana usikivu, hana usikivu. Anasikia lakini hasikilizi, hana usikivu. Kwa hiyo usikivu ni kitu muhimu sana katika mahusiano na especially kwenye mawasiliano. Kwenye mawasiliano tumesema kuna kuongea na kuna kusikia na kusikiliza. Kwa hiyo usikivu ni kitu muhimu sana katika mawasiliano, lakini ni kitu kigumu sana kujifunza. Wengi hatutaki kujifunza kusikiliza wenzetu. Ni rahisi sana kusikia, lakini ni ngumu sana kujifunza kusikiliza. Na kwa sababu tunajua kwamba mahusiano yanahitaji mawasiliano, na moja kati ya mambo muhimu kwenye mawasiliano ili kujenga mahusiano sio tuongee tu, lazima tujifunze kusikia na kusikiliza. Lazima tujifunze kuelewa hisia za wenzetu zinazobebwa na maneno. Lazima tutafute ujumbe uliokusudiwa kwenye maneno ili tuweze kujenga na kuimarisha uhusiano tulionao, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye taasisi fulani, iwe kwenye taifa. Sasa kama kuna uamuzi wa busara kwenye uhusiano, ni mtu kujifunza kwa nia ya dhati kabisa, kujifunza kusikiliza mwenzake. Jifunze kumsikiliza mke wako, jifunze kumsikiliza mumeo, jifunze kusikiliza wananchi wako, jifunze kumsikiliza kiongozi wako. Jifunze kumsikiliza bosi wako. Sisi wote tunahitaji kujifunza kuwasikiliza wengine, hata pale ambapo tunaona kwamba labda hawana point kabisa, hata pale tunapoona kwamba labda wamekosea kabisa, lakini ni vema tukajifunza kuwasikiliza wengine. Na unapoamua kumsikiliza mtu, ni vizuri ukamuonyesha kwamba unamsikiliza. Kwa hiyo kama kuna mazingira TV inaongea, unaweza ukaizima au ukapunguza sauti. Kama redio inaongea, unaweza ukaizima au ukapunguza sauti, kumuonyesha mwenzako kwamba nathamini unachozungumza na ninavuta usikivu kutaka kukuelewa kile ambacho unazungumza. Kama ulikuwa unasoma gazeti, ni muhimu kuliweka chini. Na kama ulikuwa unachezea simu yako basi ni vizuri kuiweka simu pembeni. Sio unazungumza na mtu alafu unaendelea kucheza game kwenye simu au unaendelea sijui kutuma message. Kama wewe ni mtu muungwana, utamwambia mwenzako kwamba samani, naomba nisubiri, naomba nivumilie, nitume kwanza hii message alafu tuendelee na mazungumzo. Tuendelee na mazungumzo. Hiyo inaonyesha kwamba unajali, inaonyesha kwamba unathamini kile anachozungumza mwenzako na mazungumzo hayo kwa ujumla. Lakini kama mtu anaongea alafu wewe unaendelea kutuma message tu, wewe kwanza huna adabu, lakini pia huonyeshi kwamba unajali na kuthamini hayo mazungumzo, na inaonyesha kwamba hauko tayari kuelewa kile ambacho mwenzako anazungumza. Kwa hiyo zingatia au weka umakini kwenye kile kinachosemwa. Weka umakini, weka uzingativu kwenye kile ambacho kinasemwa. Sikiliza maneno, sikiliza lugha ya mwili, msema body language, kwamba mtu anapoongea mwili wake unaendana vipi na anachokiongea. Kwa hiyo kuna ile body language, mtu ataongea kwa kutupa mikono, kuonyesha msisitizo, sura unakuta labda imeumuka namna hii. Kwa hiyo msikilize mtu kwa maneno yake, msikilize mtu kwa lugha ya mwili, lakini msikilize mtu kwa toni yake, anaongeaje, kwa ukali, kwa upole, ile toni ikoje, ile toni ikoje. Sikiliza sana, kwa sababu ile toni yenyewe inapeleka ujumbe. Unapomuita mtu akakwambia naam, na ukimuita tena akwambia naam, hapo kuna maana mbili tofauti. Kuna maana mbili tofauti. Ile ya kwanza atakwambia nimekusikia, labda nakuja. Hii ya pili anakwambia kwamba nimechoka kuitwa itwa na wewe, unanichosha. Kwa hiyo unapomsikiliza mtu, msikilize kama nilivyosema kwa maneno yake, msikilize kwa lugha ya mwili wake, msikilize kwa tone yake, kwa toni yake, tone of the voice. Na hapa utakuwa unasikiliza kwa masikio. Kwa kufanya hivyo utakuwa unasikiliza kwa masikio, utakuwa unasikiliza kwa macho, lakini pia utakuwa unasikiliza kwa akili na kwa moyo. Utakuwa unasikiliza kwa masikio, unasikiliza kwa macho, unasikiliza kwa akili, lakini pia unasikiliza kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo. Sasa jaribu sana kuelewa hisia za mwenzio anapozungumza. Jaribu sana kuelewa hisia za mwenzio anapozungumza. Kwa maana usisikilize tu maneno, lakini fuatilia na hisia za mwenzako. Usisikilize tu maneno ya wananchi wako, lakini fuatilia kwa kina hisia zilizobebwa na maneno ya wananchi wako. Ni hisia za maumivu, ni hisia kali, ni hisia zenye uchungu, ni hisia zenye malalamiko, ni hisia zinazoonyesha kuonewa, ni hisia zinazoonyesha kutokuthaminiwa. Haya maneno ya mke wako yamebeba hisia gani? Haya maneno ya mme wako yamebeba hisia gani? Haya maneno ya wananchi wako yamebeba hisia gani? Wanahisi kudhulumiwa, wanahisi kutokuthaminiwa, wanahisi kuonewa, wanahisi kutokutendewa haki. Usisikilize tu maneno, lakini go deeper, sikiliza hisia. Usipoweza kusikiliza hisia za mke wako kupitia maneno, unaweza ukashangaa kuna siku tu amekukimbia, amefunga virago vyake tu akakwambia sasa mimi na wewe basi. Au mwanaume ukashangaa tu akamwambia bwana, chukua kila kitu ulicho nacho, kama unataka nyumba nini nenda, lakini mimi na wewe basi. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa ukisikia maneno yake, lakini hukutaka kumsikiliza na kusikiliza hisia zake zimebeba vitu gani. Ni hatari sana kama wewe ni kiongozi alafu unasikia tu maneno ya wananchi, hutaki kusikiliza hisia zao, hutaweza kuwasaidia. Kama wewe ni mwanamke, hutaweza kumsaidia mmeo. Kama wewe ni mwanaume, hutaweza kumsaidia mkeo. Kama wewe ni mzazi, unasikia tu maneno ya watoto, hutaki kusikiliza hisia zao, unaweza ukawapoteza hao watoto. Unaweza ukawapoteza hao watoto. Kwa hiyo unapomsikiliza mtu usimkatishe mtu anapoongea, kuwa mvumilivu. Ndio maana wanasema kwamba swala la kusikiliza linahitaji uvumilivu wa kipekee. Wengi tunaweza tuko tayari kuongea, kusema, tunapenda, lakini hatuko wepesi wa kusikiliza, kwa sababu usikivu unahitaji uvumilivu, unahitaji uvumilivu. Ndio maana wakati mwingine watu huwa wanatulaumu sana wachungaji, na labda wakati mwingine wanatutuhumu tunapowahudumia wake zao, na hivyo especially wanaume, kwamba kwa nini wanawake zetu wanawaheshimu sana wachungaji kuliko anavyomheshimu mume wake. Kwanza hizi ni nafasi mbili tofauti. Mume hiyo ni nafasi yake, na mchungaji hii ni nafasi yake. Hizi nafasi haziendani. Kwa hiyo mume ataheshimiwa kwa nafasi yake kama mume, na mchungaji ataheshimiwa kwa nafasi yake kama mchungaji. Inawezekana mume haheshimiwi katika nafasi yake kama mume kwa sababu hana usikivu wa mkewe. Anamsikia lakini hamsikilizi. Huyu mwanamke anapotoka na kwenda kwa mchungaji, mchungaji anamsikia na kumsikiliza, anampa sikio, anataka kumuelewa hisia zake, anataka kuelewa ujumbe uliobebwa na maneno yake, alafu anamshauri. Sasa sisi wanadamu tunapenda sana kusikilizwa, na mtu anayekusikiliza of course utamheshimu. Kwa hiyo ukiacha tu kwamba ile hali Mungu anavyotaka watumishi wake waheshimiwe, lakini jinsi watumishi wanavyokuwa wasikivu kwenye matatizo ya watu, hilo lenyewe linatosha kuwafanya watu wawaheshimu viongozi wa kiroho, kwa sababu wanapata uponyaji. Wakati mwingine mchungaji hana dawa yoyote ya kutatua matatizo ya huyo mama au ya mtu mwingine yoyote, lakini akimsikiliza tu mtu anapata nusu ya uponyaji, nusu ya uponyaji.
Lakini humsikilizi mkeo, humsikilizi mumeo, maumivu kila siku. Msikilize mke wako, msikilize mme wako. Hata kama hutaki kusikiliza, sikiliza. Kuna wakati nilikuwa nimemtembelea tu Mkristo wangu mmoja nyumbani, nikasema ngoja nipite nimsalimie, niombe naye. Nilivyofika akaniambia, bwana, naumwa kichwa na nini. Kwa hiyo tukakaa naye, tukawa tunaongea, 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 namsikiliza, namsikiliza, namsikiliza. Yani tumemaliza yale maongezi, tunaomba, ananiambia mchungaji, hata maumivu hayapo tena. Kwani mimi nilimpa dawa gani? Mimi sikumpa dawa yoyote. Tulizungumza tu, nikawa nampa sikio, namsikiliza, namsikiliza stress alizokuwa nazo, mambo alikuwa anapitia. Yani baada ya pale namaliza kuomba, nasema kwa kweli najisikia vizuri, najisikia vizuri. Kwa hiyo kusikiliza mtu ni dawa pia, ni dawa. Wasikilize watoto wako, wasikilize wananchi wako, wasikilize viongozi wako, msikilize mke wako, msikilize mume wako, msikilize, msikilize. Kwa hiyo mwenzako anapozungumza usimkatishe. Unapomkatisha ni kama vile unamwambia kwamba unachozungumza hakina umuhimu wowote au hakina uthamani wowote au hakina usahihi wowote. Kwa hiyo acha mtu azungumze mpaka pale atakapomaliza, mpaka pale atakapomaliza. Kuna wanaume wamewaua wake zao kwa sababu hawakuwapa nafasi ya kuwasikiliza mpaka mwisho wamalize kile wanachotaka kukisema. Mama amefika katikati tu ya kuongea, tayari kashapigwa na gongo, kashapigwa na rungu, mama kafariki. Kwa nini usimpe mtu haki ya kuzungumza akamaliza? Mpe mtu haki ya kumsikiliza, haki yake ya kumsikiliza. Kwa hiyo unapokuwa mume, muombe Mungu akusaidie uwe akupe neema ya kuwa msikivu, akupe neema ya kuwa mvumilivu kumsikiliza mtu hata katika upumbavu wake, hata katika ujinga wake. Mpe muda wa kutosha kumsikiliza. Hata kama wewe ni kiongozi wa kisiasa, usiwanyime watu kuongea. Wape watu usikivu, wape watu usikivu, wape watu uhuru wa kuongea, wape watu muda wa kuwasikiliza. Sikiliza maneno yao na sikiliza hisia zao, ili upate ujumbe uliokusudiwa, ili upate ujumbe uliokusudiwa. Msikilize mkeo maneno yake, msikilize na hisia zake. Msikilize mumeo maneno yake, msikilize mumeo na hisia zake, uone kama kuna ujumbe wa maumivu kule, kuna ujumbe wa kuona kwamba amedharauliwa, kuna ujumbe kule wa kukata tamaa, kuna ujumbe. Hebu tuwe wasikivu, na ikibidi uliza maswali kwa mkeo au kwa mumeo au kwa wananchi wako au kwa viongozi wako, ili upate kujiridhisha kwamba umeelewa sawasawa na alivyokusudia, kwa sababu anayeongea sio wewe. Sasa usijifanye kwamba umeelewa sana kilichozungumzwa wakati kumbe hukuelewa. Kwa hiyo ni vizuri ukamuuliza kama ni mkeo au mumeo, uliposema hivi na hivi na hivi na hivi ulimaanishaje? Ulimaanisha hiki? Atakwambia hapana, sikumaanisha hivi. Ulimaanishaje? Atakueleza alichomaanisha. Usianze kutoa tafsiri zako wewe ukijifanya umeelewa sana kilichosemwa wakati kumbe hujaelewa. Kwa hiyo uliza ili upate kujiridhisha, hivi alivyosema mke wangu ndicho alichomaanisha au mimi tu nimeweka maana yangu? Hiki alichozungumza mchungaji wangu ndicho alichomaanisha au mimi tu nimeweka maana yangu? Kweli alivyoongea hivi alimaanisha kunidharau au alikuwa na maana nyingine? Lakini wewe unatoka tu umenidharau sana, umefanya hayo maneno alizungumza, alimaanisha kukudharau, ndicho alicholenga, au tu wewe umeweka tafsiri yako?
Unaweza ukasababisha migogoro isiyoisha. Tafuta kusikiliza na kumwelewa mwenzako. Sasa mahusiano yenye afya mara nyingi yanakuwa kama na hatua tatu hivi. Mahusiano yenye afya yanakuwa kama hatua tatu hivi za mawasiliano. Moja ni kusikiliza ukweli. Kusikiliza ukweli ili mahusiano yawe yenye afya katika hali ya ili mahusiano yawe yenye afya katika hali ya mawasiliano, lazima kwanza kusikiliza ukweli, facts. Facts. Amesema nini? Ameongea nini? Kilichosemwa ni kitu gani? Usiongeze wewe ya kwako, usiweke tafsiri zako. Usiweke tafsiri zako. Amesema nini? Amesema mimi simjali. Hiyo ndio fact, hiyo ndio ukweli. Sasa unajiuliza kwa nini amesema simjali? Labda kwa sababu sikupokea simu yake, labda kwa sababu simpigii simu mara kwa mara. Je, hivi ndivyo anavyoelewa? Kwa hiyo ukijua kwamba huo ndio ukweli, unaweza sasa kujua namna gani ya kumsaidia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kusikiliza ukweli uliosemwa, ukweli uliosemwa. Usimzuie mtu kusema ukweli alionao, ukweli alionao, hata kama anakutuhumu, hata kama sijui anakuvunjia heshima, lakini jifunze kusikiliza ukweli ambao mtu anauzungumza. Usimzibe mtu mdomo. Usimzibe mtu mdomo, usimkatishe mtu ili uhusiano ujengwe vizuri, uimarike, lazima tuwape watu uhuru wa kusema ukweli, kusema facts, iwe ni kwenye siasa, kwenye nchi, kwenye ndoa, kwenye kanisa. Wape watu nafasi ya kuzungumza facts, na tujenge ustahimilivu kama wanaume kwenye ndoa, kama wake kwenye ndoa zenu. Jengeni uvumilivu wa kusikia ukweli, wa kusikia ukweli unaosemwa, kile kinachosemwa. Jenga ustahimilivu. Lakini madhara ya kutokuwa wastahimilivu wa kusikia ukweli ndio pale sasa mtu anaongea unataka kumpiga au unampiga. Mtu anaongea unasema kanidharau, unamuua kama mke wako unamuua, kwa nini huna adabu? Mtu kaongea hivyo unamnyamazisha. Hatuwezi kujenga uhusiano ulio bora kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye nchi kama hatutaki kusikiliza facts, kama hatutaki kusikiliza ukweli, kama hatutaki kusikiliza yale yanayosemwa. Kinachosemwa ni nini? Kinaweza kisiwe na ukweli, lakini acha kisemwe, alafu kitafutiwe majawabu kwamba hiki sio kweli, lakini acha kisemwe. Acha kisemwe. Kama kinaumiza, acha kisemwe. Hakiumizwi, acha kisemwe. Ni cha uongo, acha kisemwe. Ni cha kweli, acha kisemwe. Acha kisemwe. Acha kisemwe. Sikiliza ujumbe nyuma ya maneno yanayosemwa. Sikiliza ujumbe nyuma ya maneno yanayosemwa. Tenganisha tukio na maoni. Jifunze kutenganisha tukio na maoni, kwamba haya ni maoni ya mtu, lakini hili ndiyo tukio lililotokea. Sasa tukio linapotokea, sasa kila mtu anaweza kuwa na maoni yake, kila mtu anaweza kuwa na maoni yake, lakini ni muhimu tukajifunza kutenganisha maoni na nini na tukio katika kusikiliza ukweli, katika kusikiliza ukweli. Usipoweza kutenganisha tukio na maoni, katika kusikiliza ukweli, huwezi kujenga uhusiano, huwezi kujenga uhusiano ulio bora, ulio bora. Kwa hiyo ni muhimu tukajifunza kusikiliza ujumbe nyuma ya maneno, ukweli unaozungumzwa au taarifa inayotolewa, taarifa inayotolewa. Hilo ni jambo la kwanza. Kama mume hupendi kusikia ukweli, hupendi kusikia kinachosemwa, hupendi watu kueleza matukio yako ya uzinifu, ya ulevi, hupendi kuyasikia, basi utakuwa na wakati mgumu sana wa kujenga uhusiano. Utakuwa wakati mgumu sana wa kujenga uhusiano. Lakini hatua ya pili ni sikiliza hitaji. Sikiliza hitaji au sikiliza hisia, sio hitaji. Sikiliza hisia. Mtu anapoleta ule ukweli, anaposema, sikiliza hisia, kama tulivyozungumza awali kwamba haya maneno yamebeba hisia gani? Unajisikiaje? Unajisikiaje kuhusu hilo? Huyo mtu anayesema anajisikiaje kuhusu hilo analolisema? Tafuta hisia zake. Anaguswa vipi na hayo anayoyaongea? Anaumia vipi na hayo anayoongea? Kama ndio mke wako anaongea, jaribu kusikiliza maneno na hisia zake, kwamba hisia zake zimebeba kitu gani? Zimebeba hofu, zimebeba maumivu, zimebeba hali ya kukataliwa, zimebeba hali ya kutokuthaminiwa, yani anaona kama hathaminiwi. Pata kujua hisia za mkeo anavyoongea zimebeba kitu gani? Zimebeba kitu gani? Zimebeba kitu gani? Kuna jambo gani linalogusa moyo wake, linalogusa moyo wake, labda na kuleta maumivu, na kuleta hofu, na kuleta mashaka. Usiishie tu kwenye kusikiliza ukweli au kusikiliza hoja au kusikiliza maneno. Go a step further, kwamba moyo wake umebeba hisia gani? Mke wangu anahisi kwamba mimi namdharau. Mke wangu ana maumivu kwamba mimi na mwanamke mwingine. Mke wangu moyo wake una maumivu kwamba mimi simthamini. Moyo wake una maumivu kwamba mimi simjali. Kuna hisia zipi? Kuna hisia zipi? Kuna hisia zipi? Kuna hisia zipi? Taka kujua hisia zake. Mume wangu anapozungumza haya yote, hisia zake ni nini? Anahisi kwamba mimi simuheshimu, anahisi kwamba mimi nina mwanaume mwingine, anahisi moyo wake umebeba nini? Umebeba maumivu gani? Wananchi wanapozungumza haya wanayozungumza, mioyo yao imebeba hisia gani? Wanahisi kwamba sisi viongozi hatuwasikilizi, wanahisi kwamba sisi viongozi tumewadharau, wanahisi kwamba sisi viongozi tuna ajenda zetu binafsi, wanahisi kwamba sisi viongozi tuna maslahi binafsi. Mioyo ya wananchi wetu ina hisia gani? Ina maumivu gani? Kama mwanasiasa usipotaka kuelewa maumivu yaliyo kwenye mioyo ya watu wako, hutaweza kuponya taifa. Kama mwanaume hutataka kuelewa maumivu au hisia zilizobebwa kwenye moyo wa mke wako, hutaweza kuponya majeraha yaliyokuwa kule ndani. Kwa sababu hiyo, mahusiano yatakuwepo, lakini yatakuwa yenye ugumu sana, yenye ugumu sana, kati ya mke na mume, kati ya wanasiasa na wananchi wao, yatakuwa ni mahusiano magumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna anayetaka kujua hisia za mwenzake Zimebeba nini? Maneno anayoyazungumza yanaashiria kwamba moyoni mwake kuna vitu gani? Kuna hisia za kutokuthaminiwa, hisia za kukejeliwa, hisia za kudharauliwa, hisia za kukandamizwa. Kuna hisia gani? Kuna hisia gani? Hilo ni jambo muhimu sana sana kwenye mahusiano, katika msingi wa mawasiliano. Mahusiano yenye afya yanahitaji hatua ya tatu, na hatua ya tatu ni kusikiliza hitaji lililojificha, kwamba nimesikiliza ukweli aliyoongea mke wangu, nimesikiliza hisia zake, nimesikiliza hisia zake, nimeyajua maumivu yake na nini, nimejua moyo wake unavyohisi, unavyopata maumivu, lakini hitaji alilonalo ni lipi? Hitaji alilonalo ni lipi? Je, mke wangu anahitaji faraja? Je, mke wangu anahitaji uwajibikaji wangu? Je, mke wangu anahitaji trust, uaminifu wangu? Je, mke wangu anahitaji ulinzi wangu kwake dhidi ya ndugu zangu na nini? Mke wangu anahitaji kitu gani? Anahitaji kitu gani? Usipokaa na kutafakari na kuelewa hitaji la mwenzako, mke wako au mume wako, mume wangu anahitaji nini? Anahitaji heshima, Anahitaji kuthaminiwa, Anahitaji kubembelezwa. Hitaji lake ni nini hasa? Usipoelewa hilo, mahusiano yatakusumbua sana, yatakusumbua kwa sababu utashindwa kutoa, kuprovide, kutoa hitaji la msingi kwa mwenzako, utaignore. Umesikiliza ukweli, umeshindwa labda kuelewa moyo wake una maumivu gani, nini kinachomsumbua kule kwenye moyo, umeshindwa kuelewa. Kwa sababu hiyo ukashindwa kujua hitaji alilonalo ambalo limejificha, utashindwa kumhudumia, na kwa sababu hiyo mahusiano yatakuwa magumu sana. Yesu alipokutana na Bartimayo yule kipofu, Yesu alimuona yule bwana kwamba ni kipofu, lakini Yesu hakufikiri tu kwamba, hakudhani tu kwamba huyu bwana anachohitaji tu ni kuona. Alitaka kumsikia yeye, alitaka Bartimayo afunue hitaji lake. Akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Kwa hiyo si vibaya na ni jambo lenye afya kumwambia mke wangu, kwa hiyo unachohitaji kwangu ni nini? Unaweza ukamuuliza, lakini kuna mahitaji mengine unaweza hata usiulize, ukajua tu kwamba hapa mke wangu anahitaji uaminifu wangu, hapa mke wangu anahitaji trust yangu, hapa mke wangu anahitaji ulinzi wangu, hapa mume wangu anahitaji heshima yangu kwake. Yaani unajua tu, lakini si vibaya kumuuliza kwamba okay, nimesikia hoja yako, nimejaribu kuelewa hisia za moyo wako, kwa hiyo hitaji lako kubwa ni nini? Nakwambia mimi mke wangu mimi nahitaji heshima tu, nahitaji mimi mme wangu nahitaji kusikilizwa, mimi mme wangu nahitaji muda na wewe, au wananchi wangu mnachohitaji ni nini? Ukasikiliza maumivu kwenye mioyo ya wananchi wako kama mwanasiasa, ukajua hitaji la wananchi wangu. Wananchi wangu hawataki kuonewa, wananchi wangu wanataka usalama wao na mali zao, wananchi wangu wanataka uwajibikaji wa sisi viongozi wao, wananchi wangu wanataka matumizi mazuri ya rasilimali zao. Ndio maana naona maneno makali, ndio maana naona hisia za mioyo yao ni kama zimeumizwa, zimekuwa nyonge, zimekuwa dhaifu. Kwa sababu gani? Kuna mahitaji yaliyojificha. Wanahitaji ulinzi, hawana security. Wanahitaji kuthaminiwa, wanahisi kwamba hawathaminiwi. Wanahitaji rasilimali zao ziwanufaishe, ni kama vile wanaona kwamba haziwanufaishi. Hayo ni mahitaji. Ukishajua hayo mahitaji, ni rahisi kwenda kujipanga kuimarisha mahusiano na wao kwa kutekeleza mahitaji yao.
Lakini kama huyafahamu mahitaji yao au ukayadharau, ukayapuuzia, hiyo ndoa haiwezi kwenda, hilo taifa haliwezi kwenda, hilo kanisa haliwezi kwenda. Mahusiano yataimarika kama mahitaji yale yatatimizwa. Yatatimizwa. Mahitaji yasipotimizwa, mioyo itaendelea kuvuja damu kwenye hiyo ndoa, mioyo itaendelea kuvuja damu kwenye taifa. Kwa sababu gani? Mahitaji ya msingi hayajatimizwa. Kwa hiyo vilio vitaendelea, yataendelea kutoka maneno makali makali, zitaendelea kutoka hoja ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahitaji hayajatimizwa. Kwa hiyo mahusiano hayawezi yakaimarika, hayawezi yakaimarika, hayawezi yakaimarika. Kwa hiyo hayo mambo matatu katika kuimarisha mahusiano kwenye taifa, kwenye ndoa, kwenye taasisi ni muhimu sana. Sikiliza, jambo la kwanza, sikiliza ukweli, facts, zisikilize facts bila kuingiza tafsiri yako na maoni yako na opinion yako kwenye facts. Hapana, facts itabaki kuwa facts, ukweli utabaki kuwa ukweli. Ukweli utabaki kuwa ukweli, ukweli wa hoja, ukweli wa tukio, utabaki kuwa ukweli. Usiingize maoni kwenye facts, hapana. Lakini sikiliza hisia, hisia. Sikiliza hisia. Usisikilize tu maneno, sikiliza mioyo ya watu imebeba hisia gani. Moyo wa mke wako umebeba hisia gani? Una maumivu gani? Lakini jambo la tatu, sikiliza hitaji lililojificha. Kuna hitaji lililojificha, tafuta kulijua hilo na tafuta kulitimiza hilo. Kama ni uwajibikaji, wajibika kwenye ndoa yako. Kama ni faraja, mpe mwenzio faraja. Kama ni ulinzi, toa ulinzi kwa wananchi wako. Kwa hiyo tujifunze kusikiliza kabla wakati mwingine ya kujibujibu tu, kabla ya kujibujibu tu, kabla ya kujibujibu tu, kwa sababu mtu anaweza akasema hunitafuti kabisa bwana siku hizi, hunitafuti kabisa siku hizi. Hunitafuti kabisa siku hizi. Unataka kuelewa hitaji lake ni nini. Labda anakuambia kwamba bwana wewe hunithamini, kwa hiyo mimi nahitaji kuthaminiwa. Kwa hiyo hilo ni hitaji lililojificha, limejificha kwenye hii kauli. Mtu anakuambia bwana hunitafuti siku hizi, hunipigii simu na nini. Ameshindwa tu kukwambia kwamba naona hunithamini. Kwa hiyo kuna hitaji lililojificha, shughulikia hilo hitaji. Tambua zile hisia zake na maumivu yake, kwamba anasikitika, anahuzunika kwamba umtafuti, umpigii simu, moyo wake una manunguniko, una maumivu. Amekupa fact kwamba wewe humtafuti, na kwa sababu hiyo moyo wake unaonekana una malalamiko, una maumivu kwa sababu humtafuti, lakini kuna hitaji lililojificha kwamba anaona kwamba humthamini. Kwa hiyo hitaji lake anahitaji umthamini, anahitaji umjali, au anahitaji umheshimu, hivyo. Kwa hiyo tekeleza hiyo. Sasa watu wengi hawasikilizi. Watu wengi hatusikilizi ili kuelewa, bali siku zote tunasikiliza ili kujibu wenzetu, ili kujitetea, na kushinda hoja. Hiyo ni mbaya. Kama wewe ni mwanamume au mwanamke, jifunze kusikiliza kabla ya kujibu. Usipende kujibu, usipende majibujibu ya haraka haraka. Usipende kujibujibu haraka. Jifunze kusikiliza. Kama wewe ni mwanasiasa, usipende kutoa majibu ya haraka haraka. Jifunze kusikiliza. Watu wengi hatupendi kusikiliza ili kuelewa hoja. Tunapenda kusikiliza ili kuwajibu wenzetu, ili kujitetea. Tunapenda kusikiliza ili tushinde hoja, tushinde hoja. Sasa hapo hatuwezi kujenga mahusiano bora. Hatuwezi kujenga mahusiano bora. Msikilizaji mzuri siku zote husikiliza Hasikilizi maneno peke yake. Msikilizaji mzuri hasikilizi maneno peke yake, lakini atatafuta kusikia hisia kama tulivyosema, na kusikiliza hitaji lililojificha, kuelewa hitaji lililojificha. Sasa kwa nini tunapaswa kusikiliza kabla ya kujibu? Kabla ya kujibu, au tunapaswa kutokuwa na haraka ya kujibujibu. Mtu hajamaliza kuongea umeshamjibu tayari. Tunapenda kujibu kuliko kusikiliza. Sasa kila mtu anataka kueleweka kwenye hii dunia. Kila mtu, mume anasikia faraja sana mke wake anapomuelewa pale anapozungumza. Mke atafarijika sana kama akizungumza mumewe akimuelewa kile alichozungumza. Wananchi wanafarijika sana wakiwa na viongozi sikivu, viongozi wanaowaelewa hoja zao pale wanapozungumza. Pale wanapozungumza. Moja kati ya hitaji kubwa sana la mwanadamu ni kutaka kueleweka, kutaka kusikilizwa na kueleweka. Yaani ni hitaji kubwa sana la mwanadamu. Mwanadamu yoyote. Tukijua haya, wachungaji tujifunze kusikiliza waumini wetu. Waumini jifunzeni kusikiliza wachungaji wenu. Viongozi wa kisiasa jifunzeni kuwaelewa wananchi wenu, na wananchi jifunzeni kuwaelewa viongozi wenu. Mke jifunze kumwelewa mumeo, na mume jifunze kumwelewa mkeo, hoja anayozungumza. Usijibu tu kwa sababu unataka kushinda hoja. Usijibu tu kwa sababu unataka kujitetea. Kwa sababu unataka kujitetea. Hiyo haijengi mahusiano, haijengi mahusiano. Haujengi mahusiano. Mtu akifika mahali akisema, nimeongea mume wangu amenielewa, anafarijika sana. Nimeongea mke wangu akanielewa, anafarijika sana. Nimeongea kiongozi wangu amenielewa, anafarijika na inampa utulivu. Lakini kama mtu anaongea alafu anaona kabisa hutaki kumuelewa na wala huna malengo ya kumuelewa kile anachoongea, hapo mahusiano sawa, uhusiano hapo hakuna. Hakuna. Iwe ni mwanasiasa na wananchi, iwe ni mchungaji na waumini, iwe mke na mume. Kama mtu anaongea anakupa facts, alafu hutaki kumuelewa wala huna mpango wa kumuelewa, hiyo ndoa haipo. Hiyo ndoa haipo. Kwa hiyo jifunze kusikiliza. Natamani sana kumuelewa mwenzako hoja zake za msingi, kwa sababu lengo ni kujenga taasisi ya ndoa imara. Lengo ni kujenga taifa imara. Hatutajenga ndoa imara au taifa imara kama hatuna msingi wa kupeana nafasi ya kuzungumza na kusikiliza, nafasi ya kusikilizana na nafasi ya kuelewana, kila mmoja kumwelewa mwenzake anazungumza nini. Hatutaweza kuwa na taifa imara, hatutaweza kuwa na kanisa imara, hatutaweza kuwa na ndoa au mahusiano imara. Mahusiano imara. Sasa mara nyingi watu hawahitaji jibu la haraka. Watu hawahitaji jibu la haraka. Watu wanahitaji kwanza nafasi ya kueleza walichonacho. Watu wanahitaji kwanza nafasi ya kueleza yale yaliyo ya moyoni, wananchi kwa viongozi wao wa kisiasa, waumini kwa wachungaji wao, wachungaji kwa waumini wao, viongozi wa kisiasa kwa wananchi wao, mke kwa mume, mume kwa mke. Kwanza mtu hahitaji jibu la haraka kutoka kwa mwanasiasa yoyote. Mwananchi hahitaji jibu la haraka kutoka kwa mwanasiasa yoyote. Mke hahitaji jibu la haraka kutoka kwa mume wake, au mume hahitaji jibu la haraka haraka tu kutoka kwa mke. Hapana.
Watu wanahitaji kwanza nafasi ya kueleza yale walionayo mioyoni mwao. Kwa hiyo kama kiongozi wa kiroho, wa kisiasa, wa kifamilia, acha kutoa majibu ya haraka. Quick fix. Acha kutoa majibu ya haraka. Toa muda wa kutosha kusikiliza, kuelewa watu wanachozungumza, mkeo anachozungumza, mumeo anachozungumza. Usijibu tu haraka kwa sababu unataka kujitetea. Haijengi mahusiano. Usijibu tu haraka kwa sababu unafikiri kwamba unayo tu majibu. Hapana, hapana. Unaharibu uhusiano, unaharibu uhusiano. Watu wanahitaji kueleweka kabla hawajakubali kuelekezwa. Watu wanahitaji kueleweka. Kwa hiyo athari ni hizi, yani mke wako akiwa na hisia kwamba umeshindwa au umekataa kumwelewa, uwe na uhakika hutamuelekeza, kwa sababu watu wanaoamini kwamba wameshindwa kueleweka kwenye ndoa zao, si rahisi kupokea maelekezo. Wananchi wenye hisia kwamba viongozi wao wa kisiasa wamekataa kuwaelewa, hao wananchi kuwaelekeza wafanye jambo lolote ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kumwelekeza mtu ambaye anaamini hajaeleweka hoja zake au watu wamekataa kuzielewa hoja zake. Watu wanahitaji kueleweka kabla hawajakubali kuelekezwa. Hiyo tuichukue vizuri sana. Mume anahitaji kueleweka kabla hajakubali maelekezo yako kama mke. Mke anahitaji kueleweka hoja zake na moyo wake kabla hajapokea maelekezo yako kama mume. Wananchi wanahitaji waeleweke hoja zao, maumivu yao, ajenda zao kabla hawajapokea maelekezo ya viongozi wao. Ukileta maelekezo yako kama kiongozi kwenye mioyo ya watu ambao wanahisi kabisa umekataa kuwaelewa, hauwezi kusogea, hauwezi kusogea. Taifa haliwezi kusogea, taasisi haiwezi kusogea, wala ndoa haiwezi kusogea, haiwezi kusogea, haiwezi kusogea. Kwa hiyo mfano labda mke anasema nimechoka, nahisi mambo yote yako juu yangu, mimi nimechoka, nahisi mambo yote yako juu yangu. Mwanamke anakuambia hivyo kama mwanaume, jibu lako litakuwa nini? Sasa unaweza ukampa jibu la haraka haraka, la haraka haraka, kwamba lakini hata mimi pia nafanya mambo mengi, sio wewe peke yako, hata mimi nafanya mambo mengi. Hilo unaweza likawa jibu lako la haraka haraka kama mwanaume. Hii inamaanisha, jibu la namna linamaanisha kwamba mazungumzo hayo yako kwenye mashindano, yako kwenye mashindano. Kwa hiyo hamjengi, hakuna anayetaka kumuelewa mwenzake. Mwanaume ameshindwa kumuelewa mwanamke aliposema kwamba nimechoka, nahisi kwamba mambo yote yako juu yangu. Mwanaume amekataa kumwelewa mwanamke amemaanisha nini, amekataa kuelewa hisia za moyo wa mke wake. Kwa hiyo kampa jibu la haraka haraka tu kwamba hata mimi ninafanya mambo mengi tu kwenye familia, sio wewe tu. Lakini jibu la mtu aliyesikiliza na kuwa na utulivu, anaweza kusema, kumwambia mke wake, kweli mke wangu, naona umeelemewa kweli, hebu niambie mama, ni sehemu gani zaidi mke wangu unadhani kwamba imekuwa ngumu kwako? Eneo gani limekuelemea zaidi? Sasa maneno ya namna hii au jibu la namna hii linampa mama unafuu moyoni kwamba hapa nimeeleweka nilichokisema, Kwamba mtu anaanza kutambua ule uchovu wangu wa kimajukumu, umeona? Kwa hiyo inafungua mlango wa mazungumzo, inafungua mlango wa mazungumzo. Kwa hiyo mama anaweza kuzungumza, ukapata upana wa kumwelewa, alafu mkafanya nini? Mkasort out, mkasort out, mkasort out. Kwa hiyo kuna athari nyingi sana wananchi wanapoeleza mambo yao alafu wakapewa majibu ya haraka haraka tu yasiyofungua mjadala, yasiyofungua mazungumzo. Hali hiyo haijengi uhusiano wa kweli kati ya viongozi na wanaoongoza. Hali kadhalika kwenye ndoa, hali kadhalika kwenye taasisi na kwenye mahusiano ya kikanisa. Kwa hiyo mtu anapohisi kwamba hasikilizwi, anaanza kujitetea na kuleta vurugu. Anaanza kujitetea, iwe kwenye ndoa, kama mke anahisi hasikilizwi, we tegemea vurugu, mimi nakwambia tegemea vurugu. Atafanya mambo mradi tu akwamishe mambo hapo ndani. Kwa sababu gani? Anahisi hajasikilizwa au hasikilizwi au hajaeleweka. Kwenye taifa hali kadhalika, kama wananchi wana maumivu wakifikiri kwamba hapa hatusikilizwi, au viongozi wataongozwa kwa ugumu sana, kwa ugumu sana, kwa sababu hawa wananchi watafanya fujo hata zisizo za lazima. Kwa hiyo hakutakaa kuwe na utulivu, hakutakaa kuwe na utulivu mpaka kutakapojengeka dhana ya kusikilizwa, kuwaelewa na kujua mahitaji yao, alafu yakashughulikiwa. Hapo ndipo mahusiano yatajengeka. Kwa hiyo unaweza kama mwanaume ukapiga mkeo, lakini hutatui tatizo, kwa sababu mama ana ile hali ya kuona kwamba hajasikilizwa, hujataka kumuelewa. Kwa hiyo lazima tu ataanzisha vurugu na kiburi na nini. Sasa ile inakutia wewe hasira zaidi, unakuja unapiga, unakuja unafukuza. Lakini hapana, tafuta kumuelewa, tafuta kumuelewa, tafuta kujua maumivu yake, tafuta kujua ni hitaji gani alilonalo lililojificha ambalo wewe hujalishughulikia kama mume, hujalishughulikia. Tafuta ni hitaji gani lililojificha kwa wananchi ambalo mimi kama mwanasiasa sijalishughulikia kiasi kwamba mpaka wananchi wangu wanaumia mioyo kiasi hiki, mpaka wananchi wangu wanatukana matusi kiasi hiki. Ni kitu gani hicho ambacho mimi sijawatimizia? Hapo utajenga mahusiano yaliyo bora sana, yaliyo bora sana. Moyo ndugu zangu, moyo unaoeleweka huwa tayari kubadilika kuliko moyo unaohisi umeshambuliwa. Moyo unaoeleweka unakuwa rahisi sana kubadilika. Rahisi sana kubadilika. Lakini kuliko moyo unaohisi kwamba hauelewe, yani haujaeleweka. Sana sana nimepewa majibu tu ya kunishambulia, majibu ya kunikatisha tu tamaa. Huo moyo lazima utakuletea vurugu sana kwenye mahusiano sana, yawe ni ya kinchi, ya kisiasa, ya kikanisa, ya kindoa. Moyo wa namna hiyo lazima ukuletee fujo. Hata ungekuwa na bunduki, hata ungekuwa sijui na nini na magereza na kila kitu, moyo wa namna hiyo ni mgumu sana kuutawala, ni mgumu sana kuuongoza. Kwa hiyo tusitengeneze majibu kabla mtu hajamaliza kujieleza, kufungua. Tunatengeneza tu quick fix, majibu ya haraka haraka, mradi tujitetee, mradi tufunike funike mambo kwenye ndoa, mradi tufunike funike mambo. Hayatatusaidia, hayatatusaidia, hayatatusaidia. Hayajengi uhusiano imara. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa haraka. Usimhukumu mtu kwa haraka kwamba najua tu ulichoongea hicho umemaanisha hivi na hivi. Hapana, kuwa na utulivu. Taka kuelewa hoja ya mtu. Usihukumu kwa haraka, usifikie tu kwenye conclusion uka jump kwenye conclusion. Hapana. Usitake kushinda hoja. Usitake kushinda hoja. Unaweza ukashinda hiyo hoja kama mume, lakini ukampoteza mkeo. Kuna faida gani?
Unaweza ukashinda hoja hiyo kama mwanasiasa, lakini ukapoteza taifa, taifa likawa limeparanganyika. Kuna faida gani? Kuna faida gani? Unaweza ukashinda hoja kama mchungaji, lakini kanisa likabaki limepasuka. Unafaidika nini? Unafaidika nini? Mwili wa Kristo umeharibika. Msikilize mtu, muelewe mtu, elewa mahitaji alionayo, yashughulikie. Ukiangalia kwenye ile Luka sura ya 24, Luka, kitabu cha Luka, sura ile ya Luka sura ile ya 24 na mstari ule wa 17 pale anasema, akawaambia, huyu ni Yesu, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Huyu ni Yesu wakati amefufuka. Katika kutembea aliwakuta kijana fulani Kleopa na mwenzake, wakawa wanazungumza habari za Yesu aliyefufuka, wasijue kwamba huyo Yesu ndio yuko katikati yao. Yesu akawauliza, ni habari gani hizi mnazofanya nini? Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Biblia inasema wakasimama wamekunja nyuso zao, kwamba yani wewe huelewi mambo yaliyotokea hapa. Mstari wa 18 wanamjibu waambia, akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za watu, mbele za Mungu na mbele za watu wote. Mbele za Mungu na mbele za watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Sasa Yesu aliwasikiliza hawa mabwana. Alikuwa mtulivu, hakutaka kuwakatisha tu kwamba mimi ndio Kristo huyo mnayemzungumza na nini na nini na nini. Aliwauliza, mambo gani haya mnayoelezana mkiwa mnaenenda mnatembea? Jamaa wakakunja uso, waambia, we vipi wewe, mbona ueleweki? Yesu alikuwa na uwezo tu wa kuambia kwamba hayo mnayoyaongea mimi ndio Yesu mwenyewe niliyofufuka, lakini akataka kuwasikiliza kwanza. Kabla hajawaambia chochote, Yesu aliwasikiliza. Alafu baadaye Biblia inasema ndipo akaanza kuwafundisha kutoka sijui Zaburi, Torati na manabii, akaanza kuwafundisha. Lakini kwanza aliwasikiliza, akawaelewa hisia zao na mioyo yao, alafu ndipo akajua hitaji lao, alafu akawafundisha. Usitoe majibu ya haraka haraka kama mwanasiasa kabla hujawaelewa, hujaelewa facts za wananchi wako, kabla hujaelewa maumivu ya mioyo yao, kabla hujaelewa hitaji lao lililojificha la msingi. Ukishapita hizo steji tatu, sasa njoo kwenye kuwafundisha au kutekeleza yale ambayo wananchi wamekuambia. Hali kadhalika kwenye ndoa, usitoe majibu tu kabla hujataka kumsikiliza mkeo, hujataka kumuelewa, msikilize, muelewe, alafu ndio uanze kumfundisha yale ambayo sasa unaona kwamba unaweza ukamfundisha. Kabla, ndugu zangu, hatujagusa akili za watu, ni lazima kwanza tuguse mioyo ya watu. Kabla hatujagusa akili za watu, lazima tuguse mioyo ya watu. Na ndio maana kuna mwandishi aliandika akasema, leaders leads by their hearts. Viongozi wanaongoza kwa mioyo yao. Iko maana pana katika hiyo, lakini moja kati ya maana ni kwamba kiongozi lazima awe na moyo wa usikivu.
Ukiwa na akili tu ya kusikiliza facts, bila kutumia moyo wako kama kiongozi kusikiliza ukweli wanaozungumza wananchi wako au ukweli wanaozungumza mke wako, bila kutumia moyo wako, huwezi kujua hisia zao, huwezi kujua mahitaji yao yaliyojificha, na huwezi kutekeleza chochote kile, chochote kile. Yesu, Biblia inasema aliwaona makutano namna hii kwenye ile Yohana 9:36, aliwaona makutano kama kiongozi, aliwaona makutano namna hii kwa sababu yeye anaongoza kupitia moyo. Biblia inasema akawahurumia, kwa sababu aliwaona ni watu wametawanyika, wamechoka, kama vile kondoo waliokosa mchungaji. Aliwaona kupitia moyo wake, sio kupitia akili tu namna hii. Leader leads by their heart. Kama baba kwenye familia, muangalie mke wako kupitia moyo wako. Ukimuona anavyolalamika mke wako, ukimuona anavyoleta hoja zake, ukimuona anavyosikitika, ukimuona kilio chake, moyo wako utamuelewa kwamba huyu ni mwanamke mwenye mahangaiko, huyu ni mwanamke mwenye masononeko, mwenye hofu, mwenye wasiwasi, amekosa ulinzi, amekosa msaada, namsaidiaje? Lakini ukikosa moyo wa kuelewa maumivu ya kwenye moyo ya mke wako, utaacha moyo wake uvuje damu, hutaweza kumsaidia, na kwa sababu hiyo mahusiano hayatakuwa salama, hayatakuwa salama. Kama viongozi wa kisiasa, leaders leads by their hearts, hawasikilizi vilio vya wananchi wao kupitia kwenye mioyo yao, hawataweza kuwa na huruma, hawataweza kujali mahitaji ya wananchi ya msingi, hawataweza kusikia vilio vya wananchi, hawataweza kujua maumivu na mateso ya wananchi, hawataweza kutekeleza chochote. Yesu kwa kutumia moyo wake alivyoona makutano tu namna hii, wametawanyika kama kondoo waliokosa mchungaji, wanalia huku, wanazunguka huku, wanazurura tu, anasema aliwahurumia. Kitu cha kwanza ambacho kiongozi kwa kutumia moyo wake anapowaona watu wake ni huruma kwanza, ni huruma kwanza. Kwa nini wanalalamika namna hii? Moyo unawahurumia. Kwa nini wanatukana matusi namna hii hawa watu wangu? Moyo wa kiongozi unawahurumia, sio kuwahukumu tu kwamba kwa nini wanatukana matusi. Moyo unawahurumia kwa sababu mtu angekuwa yuko vizuri asingetukana matusi. Moyo wa kiongozi unajawa na huruma. Kwa nini mwananchi anaongea kwa jazba namna hii? Kwa nini moyo wa mwananchi umejaa chuki namna hii? Kiongozi anayeongoza kwa kutumia moyo wake anahurumia kundi, manake limetawanyika namna hii. Watu wametawanyika kwa matusi, watu wametawanyika kwa kujenga chuki, watu wametawanyika kwa kuchoka na ugumu wa maisha, wametawanyika kwa kuchoka kwa sababu hawasikilizwi. Kwa hiyo moyo wa kiongozi unakuwa umebeba huruma. Kwa hiyo anayatafsiri yale yote, matusi ya wananchi, vilio vya wananchi, ukali wa wananchi, anautafsiri kupitia moyo wake, kujua maumivu ya mioyo iliyo kwa wananchi namna, alafu anaelewa hitaji lililojificha kwa wananchi wake, kwamba hawa wananchi wanahitaji kusikilizwa, hawa wananchi wanahitaji security, hawa wananchi wanahitaji kuthaminiwa. Kwa hiyo utawatekelezea mahitaji yao, lakini it takes your heart as a leader. Kanisani hali kadhalika, mchungaji, askofu asiyeongoza kupitia moyo wake, kwanza anapoteza huruma, anapoteza huruma. Kwa hiyo anaweza akatumia pesa za kanisa vibaya, anaweza akawa abuse watu, anaweza akatumia vibaya madaraka aliyonayo, anaweza. Kwa sababu gani? Tunakuwa tumepoteza hali ya kuwaongoza watu kwa kutumia mioyo. Tunatumia akili kuliko mioyo. Akili haziwezi kuwa na huruma kwa yale watu wanayoyapitia. Ni moyo peke yake unaoweza kusikia hisia, kilio na maumivu ya watu unaowaongoza, alafu ukajua mahitaji yao na ukawasaidia. Leaders leads by their hearts, Na huu mfano tunaupata kwa Yesu Kristo mwenyewe kama kiongozi aliyetumia moyo wake kuwaongoza watu. Amewaona kondoo wametawanyika kama kondoo waliokosa mchungaji namna hii. Wana maumivu, wana njaa, wana vilio, hawana matumaini. Mtazame mme wako kupitia moyo wako, sio akili yako. Kama mwanaume aliyokosa faraja, mwanaume mwenye moyo uliojaa maumivu, mwanaume aliyekosa mtu wa kumsikiliza. Mama au mke, ukiwa ukimtazama mumeo kwenye moyo wa namna hiyo, kitu cha kwanza utamhurumia mme wako. Alafu kitu cha pili utampa muda wa kumsikiliza na kutaka kujua mume wangu ana maumivu gani. Cha tatu utataka kujua kwamba namsaidiaje mme wangu aweze kupona na kutoka kwenye hii hali ili tuwe na mahusiano mazuri ya kindoa. Mfano huo huo unaweza ukaja kwenye siasa, unaweza ukaja kwenye kanisa, unaweza ukaenda kwenye taasisi. Kama kiongozi, tafuta kuwaongoza watu kupitia moyo. Moyo wako kama kiongozi ukishakuwa na maumivu, huwezi kuwaongoza wengine, kwa sababu moyo ulio na maumivu unakosa tafsiri sahihi ya maumivu ya wengine yale wanayopitia. Kwa hiyo ili moyo wa kiongozi uweze kutafsiri maumivu, shida, vilio vya kwenye mioyo ya wale anaowaongoza, lazima moyo wake uwe salama. Mama, huwezi ukatafsiri maumivu ya moyo wa mme wako kama moyo wako una maumivu. Mume, huwezi ukatafsiri maumivu yaliyo kwenye moyo wa mke wako kama moyo wako una maumivu. Mwanasiasa, huwezi ukatafsiri kiusahihi maumivu na vilio na mateso na changamoto zilizo kwenye mioyo ya wananchi wako kama we moyo wako na maumivu. Ni lazima tumuombe Mungu aweze kutuponya sisi tunaoongoza kwanza, ili tuweze kutafsiri matatizo, vilio na struggle zilizo kwenye mioyo ya watu wetu kupitia huruma mioyoni mwetu. Moyo wenye maumivu ni moyo ambao unakosa huruma, unakosa huruma. Utasema, mbona mimi naumia, acha na wao waumie. Mbona mimi mume naumia, acha na mke wangu waumie. Mbona mimi mwanasiasa wao wameniumiza, acha na mimi niwaumize. Hatujengi taifa, hatujengi nchi, hatujengi kanisa, hatujengi taasisi ya ndoa au familia. Sasa basi, mtu kama anafika mahali hataki kuelewa mambo ambayo yanaeleweka kabisa, unamweleza mambo yanaeleweka, yanaonekana kabisa, yako dhahiri, kama mumeo, kama mkeo, kama mwanasiasa, unaelezwa mambo ambayo yako dhahiri, lakini hutaki kuelewa. Au wananchi mnaambiwa mambo ambayo yako dhahiri, lakini hamtaki kuelewa. Shida inakuwa wapi? Au tufanye nini? Kama jambo linaloeleweka liko wazi, lakini mtu bado halikubali au halifuati tunafanyaje? Kwa nini hali ya namna hii? Na hapa ndipo panakuwa na mgogoro mkubwa kwamba kwa nini hili jambo linaonekana liko dhahiri, kwa nini wewe kama mume hutaki kulifuata? Kwa nini wewe kama mke hutaki kulifuata? Hili jambo linaonekana kabisa ni la kuponya nchi, kwa nini wewe kama mwanasiasa hutaki kulifuata? Hili jambo wananchi linaonekana kabisa ni la maslahi ya taifa, kwa nini nyinyi wananchi hamtaki kulifuata? Kunaweza kukawa na sababu kadhaa. Kwa neema ya Mungu tu mimi ninayo sababu chache hapa. Mtu awe mwanasiasa, awe mchungaji kwenye kanisa, awe ni baba kwenye ndoa au mama kwenye ndoa, kama anaelewa kabisa jambo limezungumzwa na linaonekana kabisa ni la kueleweka, na jambo hili litatuletea faida kwenye ndoa, lakini yeye anapoteza usikivu na anajifanya kama haelewi, wakati jambo liko wazi kabisa. Huyo mtu anaweza kuwa moja, ana maslahi binafsi, ana maslahi tofauti na hayo maslahi ya kindoa, kwa sababu haiwezekani jambo hili linaeleweka kabisa kwamba linaleta tija kwenye familia, kwa watoto wetu na kwa future ya familia, alafu wewe hutaki kulikubali.
Yaani wewe nia yako ni nini sasa? Nia yako ni nini? Tukikwambia kwamba bwana, uzinifu wako, ulevi wako hauleti tija kwenye familia. Ukiacha ulevi na uzinifu, hicho ni kitu chenye maslahi kwa familia. Wewe hutaki. Maana yake wewe una maslahi binafsi, una maslahi tofauti na ya familia. Ndio maana hutaki kuwa mwelewa. Kuelewa kinachosemwa kunaweza kumlazimisha mtu kukubali msimamo au kukubali tabia njema labda ya kubadilika. Kuelewa kile kinachosemwa kunaweza kumfanya mtu akakubali makosa, lakini jambo ambalo hataki kufanya. Nimekuelewesha kama mke kwamba bwana, we ni mlevi, na kwa sababu hiyo unatoa mfano mbaya kama mama kwa familia, unarudi umechelewa, hakuna maelezo yanayojitosheleza, jambo hilo halijakaa sawa. Unaona kabisa huo ukweli, unaona jambo linaeleweka kabisa, lakini hutaki kukubali makosa yako. Hutaki kukubali makosa yako. Wewe kama mama lazima utakuwa una maslahi yako binafsi, lakini sio maslahi ya kustawisha familia. Kama ni maslahi ya kustawisha familia, utasema mme wangu, hili kweli nimeliona, nalikubali na ninaomba nitajirekebisha. Wewe sasa, wewe utakuwa ni muungwana kwa sababu umeacha maslahi yako binafsi, unajali maslahi ya familia. Ndio maana umeamua kukubali makosa, ndio maana umeamua kubadilika, kwa sababu umekubaliana na kilichosemwa, kwa sababu hakipingiki, wote tunakiona kiko hivyo. Lakini ukija kwenye kanisa, ukija kwenye siasa, kwenye taifa, kama tunachokisema ni hiki kwamba haya ndio matatizo yetu, wote tunayaona kwamba haya matatizo ndio yanayotuondolea amani kwenye taifa letu. Hiki ndicho kiini kinachotufanya tugawanyike kwenye taifa. Hiki ndicho kiini ambacho kinafanya wananchi watukane viongozi wao, wadharau viongozi wao. Kwa nini tusikubaliane, tusikubali wakati wote ndio tunaona kwamba hiki ndio tatizo? Kwa nini tusikubali makosa kwamba huu ndio udhaifu wetu unaobomoa taifa letu? Kwa nini tusikubali? Kama hatukubali, sisi kama wananchi tuna ajenda gani? Sisi kama viongozi tuna ajenda gani zaidi ya ajenda ya kuleta amani na ustawi kwenye taifa letu? Tuwe na taifa lenye nguvu. Tuwe na taifa lenye nguvu. Kwa nini tusisimamie ajenda ya pamoja ya kutengeneza taifa lenye nguvu? Tutafanyaje hivyo? Ni lazima tufike mahali tukubali makosa yetu kama wananchi, tukubali makosa yetu kama viongozi. Tufike mahali tukubali kwamba huu ndio ukweli unaodidimiza taifa. Tukubali ule ukweli ambao haupingiki, ambao kila mtu anauona, tuufanyie kazi. Tofauti na hapo, basi aidha wananchi watakuwa wana maslahi yao binafsi dhidi ya taifa lao, au viongozi wana maslahi yao binafsi dhidi ya taifa lao. Kwa sababu kama tuna maslahi ya pamoja ya nchi, kwa nini tusione tatizo kwa pamoja tukakubaliana tatizo ambalo linaeleweka kabisa, lakini tunajifanya kama halieleweki? Wananchi mnaelewa kabisa hili tatizo, alafu mnajifanya kama hamlielewi. Viongozi mnaelewa kabisa kwamba hili ni tatizo, alafu mnajifanya kama hamuelewi. Kwa nini mchungaji unajizima data, huelewi kwamba hili ndio tatizo la msingi linalodidimiza kanisa, linalodidimiza taasisi? Kila mtu anaelewa, kasoro wewe tu hutaki kuelewa, unajizima data. Hiyo ni tatizo kwenye mahusiano. Hilo ni tatizo kwenye mahusiano. Kama swala linaeleweka, bwana, kubali, badilika, ili tujenge mahusiano yenye afya kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye nchi. Lakini kama mtu anaelewa kabisa jambo hilo ni la kweli, linaeleweka, lina maslahi kwenye kujenga mahusiano, na bado halifanyi au halitekelezi, halikubali, sababu ya pili inaweza kwamba ni kwamba huyu bwana hisia zake zimeathirika, hisia zake zimeathirika. Kwa hiyo amejawa na hasira, amejawa na maumivu, amejawa na hofu, Amejawa na wivu na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi hawezi kumsikiliza mtu hata kama hoja zake ni za kweli, hata kama hoja zake zina mantiki, hata kama maelezo yako wazi kabisa, kila mtu anayaona, bado atayakataa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake au hisia zake zimeathirika. Ana hofu labda ya kupoteza heshima, ana hofu ya kupoteza madaraka, ana hofu ya kupoteza manhood yake kwenye ndoa. Umeona? Kwa hiyo atang'ang'ana tu, atang'ang'ana tu, mimi kama baba sijakosea. Hujakosea vipi wakati watoto, mama, kila mtu anaona umekosea? Hujakosea vipi? Lakini hataki kukubali kwa sababu hisia zimeathirika. Anaona kwamba akikubali amepoteza heshima, akikubali ni kama amepoteza manhood yake, akikubali ni kama vile atadharaulika, akikubali. Kwa hiyo anajenga uadui zaidi na kurepel, kukataa ukweli na kujenga uhusiano mzuri. Kwa sababu hiyo hawezi kuyakubali hata yale mambo yenye mantiki. Mpaka mbaki mnashangaa, huyu mtu ni mgonjwa, huyu mtu ni mgonjwa, awe kwenye familia, awe kwenye kanisa, awe sijui kwenye chama, awe sijui, huyu mtu ni mgonjwa, anahitaji tiba. Kwa sababu haiwezekani huyu akatae mambo ambayo ni ya msingi na kila mtu anayaona kwamba ni ya kweli, alafu wewe peke yako kwenye familia ndio unakataa, wewe peke yako kwenye ndoa ndio unakataa, wewe peke yako kwenye taifa ndio unakataa. You must be sick. You must be sick. Mungu atusaidie. Na uponyaji wa hisia huwezi kuponywa mahali pengine popote. Lazima turudi kwa Mungu, lazima turudi kwa Mungu. Tuwaombee viongozi wetu wa kiroho, tuwaombee viongozi wetu wa kifamilia, viongozi wetu wa kisiasa. Mungu afanye uponyaji ndani ya mioyo ili wasiwe au tusiwe na hisia zenye majeraha, zimejaa hasira, hisia zimejaa kukataliwa, zimejaa hofu, woga na mashaka. Kwa maana hiyo, hata tukiambiwa mambo mazuri tunapata hofu tu, hata tukiambiwa mambo mazuri tunapata mashaka tu, tunapata woga tu. Kwa hiyo wazuri tutawaona wabaya na wale wabaya tutawaona wazuri. Lakini mtu anaweza akawa anaelewa mambo hayo kwamba ni ya kweli, yanaeleweka, lakini bado akayakataa. Sababu ni nini? Sababu huyo mtu anataka kushindana, anataka kushinda hoja kuliko kuimarisha uhusiano. Yeye yuko kwenye kushinda hoja tu, hana sababu nyingine. Kwa hiyo hata ukimletea ukweli ukaonekana kwamba huu ni ukweli, maadamu kwamba ule ukweli unamuonyesha kama yeye anashindwa vile, hawezi kuukubali. Kwa hiyo ukweli kwake yeye ni ule unaomfanya yeye ashinde hoja, ndio huwa anauona ukweli. Lakini ukweli wa kumfanya yeye abadilike tabia, ukweli wa kumfanya yeye akubali makosa, kwake yeye huo sio ukweli. Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo, kwa sababu kwenye kujenga mahusiano yaliyo imara, huwa hatutafuti mshindi, hatutafuti mshindi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye siasa. Mahusiano yaliyo bora tukitaka kuyajenga na kuyaimarisha, hatutafuti mshindi, tunatafuta compromise, kwamba nini maslahi ya taifa, nini maslahi ya ndoa, nini maslahi ya Mungu katika kanisa hili. Hicho ndicho kitakachotuleta pamoja namna hii. Kitakachotuleta pamoja namna hii, ndio tuta compromise. Maslahi ya taifa ndio yatakayotufanya tu compromise. Maslahi ya familia ndio yatakayotufanya tu compromise kwenye ndoa, tuje tukutane katikati. Maslahi ya Mungu kwenye kanisa lake ndio yatakayotufanya tuje tukutane katikati. Nje ya hapo hakuna taifa, hakuna kanisa, wala hakuna ndoa, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka kushinda kwa sababu ya maslahi yake au maslahi yao. Kama baba, hebu kubali maslahi yako yafe ili yabaki maslahi ya Mungu kwenye hiyo ndoa. Kama mama, kubali maslahi yako yafe, ule ubinafsi wako ufe, ili yabaki maslahi ya Mungu kwenye hiyo ndoa. Kama wanasiasa, hebu kubalini tu maslahi yenu binafsi yafe, yabaki maslahi ya Mungu kwenye hilo taifa, kwa habari ya watu wake, kwa habari ya watu wake, kwa habari ya watu wake. Tukubali maslahi ya Mungu kwenye taifa, alafu tukutane pale katikati, tujenge taifa lililo imara.
Tukubali maslahi ya Mungu kwenye kanisa, tukutane hoja zetu katikati, tujenge kanisa la Mungu lililo imara. Tukubali maslahi ya Mungu kwenye ndoa. Tusianze kuleta kwamba mimi sijui mwanaume kwenye kabila langu hatufanyagi hivi, sijui mimi mwanamke sijui nani. Hapana, hapana, hapana. Maslahi ya Mungu yakiwekwa kwanza kwenye familia, ubinafsi, kiburi, nguvu zangu, utajiri wangu na kila kitu changu kitakuwa kwanza pembeni, lakini tutampa Mungu nafasi ya kwanza. Lakini tatizo mtu anapopata hoja ambayo inaeleweka kabisa, lakini anaikataa, anaipinga. Anaipinga. Tatizo linaweza likawa kwamba si ujumbe bali ni uhusiano, Kuna wakati ambapo maneno yanaeleweka sana, yanaeleweka vizuri, lakini kuna mgogoro wa kutokuaminiana, kuna mgogoro wa kutokuaminiana. Kwa hiyo ujumbe unaeleweka, tatizo si ujumbe, lakini ni kwamba tu baba hamuamini mama na mama hamuamini mama, kuna hamuamini baba, kuna kamgogoro kule. Kwa hiyo kila huyu anachosema hiki huyu hataki, huyu anachosema hiki huyu hataki. Sio kwa sababu jumbe hazieleweki, watu wanaelewa. Sio kwamba jumbe wanasiasa wazielewe, wanazielewa. Wananchi wanasema nini, wanasema, lakini kuna kamgogoro, kuna shida ya uhusiano ambayo haijawekwa sawa. Ndio maana ukisoma kwenye Mithali sura ya 18 mstari wa 2 anasema mpumbavu hapendezwi na ufahamu, bali moyo wake ujidhihirishe. Yaani mpumbavu anachotaka yeye sio kuelewa mambo. Yeye anachotaka yeye tu moyo wake, makusudi yake, mapenzi yake, matakwa yake, maamuzi yake ndio yadhihirike. Sio kwamba amejiridhisha na ufahamu wa mambo yanavyotakiwa yawe, hapana. Yeye anataka tu mambo yake ya ubinafsi wake ndio yadhihirike. Kama ni kwenye ndoa, baba akiwa mpumbavu, hata mama angesema mambo yenye ufahamu vipi, mambo yanayoeleweka vipi, yeye atataka tu mambo yake yeye ya ubinafsi wake ndio yadhihirike. Biblia inamuita huyo mtu ni mpumbavu. Hii inaonyesha kuwa wakati mwingine mtu hasikilizi ili apate ufahamu, bali anasikiliza ili athibitishe kile alichokwisha amua moyoni. Amekwisha amua moyoni. Kwa hiyo anakusikiliza sio kwamba akuelewe au afahamu hoja na nini ili aweze kujenga familia au taifa. Hapana, yeye anakusikiliza tu ili afike mahali athibitishe yale yaliyo moyoni mwake, lakini sio kujenga ufahamu kwamba mwenzangu kasema hivi, labda hapa mimi nilikuwa sielewi vizuri, hapa kanielewesha vizuri hapa. Mpumbavu hanaga hiyo. Yeye akikusikiliza hana haja hata ya kuchanganua, alafu tu anatoa ya kwake tu athibitishe yale ambayo ameshayafanyia maamuzi, Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuomba hekima na moyo wa kupokea ukweli, kwa sababu Mungu ndio anayefungua fahamu zetu sisi wote. Tumuombe Mungu atupe moyo wa hekima na kupokea ukweli, Na ndio maana tunaposisitiza sasa kwenye swala zima la kujenga mahusiano yaliyo bora na imara, tumesema kwamba tunahitaji kuwa wasikivu. Tunahitaji kusikia na kwenda step nyingine ya kusikiliza. Kwa hiyo tunasikia kwa masikio, lakini tunapokea kwa moyo. Nimezungumza vya kutosha. Tunasikia kwa masikio na tunapokea kwa moyo. Kama moyo haujakaa vizuri, utasikia kwa masikio, lakini hutapokea kwa moyo, na kwa sababu hiyo hutayafanyia kazi. Mungu alitupa hali ya usikivu, hali ya usikivu.
Ili tuweze kupokea ukweli, tuweze kujifunza, tuweze kujenga uhusiano ulio bora. Uhusiano ndio maana akatupa masikio ya kusikia na akatuwekea hali ya moyo kupokea, hali ya kuwa na usikivu. Hali ya kuwa na usikivu. Tumsikie Mungu na kuitii sauti yake kwa utii. Na kuitikia sauti yake kwa utii. Tupokee maonyo, tupokee mafundisho na maelekezo. Ndio maana Mungu ametupa masikio tusikie na kusikiliza. Kama baba mama ndani ya nyumba, msikilize mwenzako, msikie na kumsikiliza mwenzako. Manake pokea maonyo, pokea maelekezo, pokea mafundisho kwa ajili ya kujenga uhusiano mzuri. Kama mwanasiasa umepewa masikio kwa ajili ya kusikia na kusikiliza. Sikiliza wananchi wako, waelewe wananchi wako, pokea maonyo, pokea maelekezo, pokea mafundisho. Huwezi ukajua kila kitu kwa sababu tu wewe ni mwanasiasa. Huwezi kujua kila kitu kwa sababu wewe tu ni mchungaji. Huwezi kujua kila kitu kwa sababu wewe tu ni baba kwenye familia. Hapana, hapana. Una nafasi ya kuwasikiliza wengine. Wanakuonya vipi, wanakuelekeza vipi, wanakufundisha vipi, ili uweze kujenga uhusiano ulio bora. Kwa sababu tukiharibu uhusiano, tunaharibu ladha ya maisha. Maisha ni mahusiano, mahusiano. Na mahusiano ni mawasiliano. Tukipoteza mawasiliano, tumeharibu mahusiano. Na tukiharibu mahusiano, tumeharibu maisha kwenye ndoa, tumeharibu maisha kwenye taifa, tumeharibu maisha kanisani. Ladha ya maisha iko wapi? Kwa hiyo kujenga mahusiano na mawasiliano ya kweli, tunahitaji si kuzungumza tu, bali pia kusikia na kusikiliza. Na ndio maana Yakobo 1:19 anasema kila mtu, kila mtu, kila mtu. Anapozungumzia kila mtu, maana yake anazungumzia wachungaji, kila mtu. Humo ndani kuna wanasiasa, kila mtu. Humo ndani kuna wanandoa, kila mtu, kila mtu. Anasema kila mtu na awe mwepesi wa kusikia na si mwepesi wa kusema. Sisi kama viongozi wa kiroho tumekuwa mara nyingi wepesi sana wa kusema, lakini sio wa kusikia na kusikiliza. Kama wanasiasa tumekuwa wepesi sana, wamekuwa wepesi sana wa kusema, kujibu, kutoa solution hizo za haraka haraka, lakini tumekuwa sio wepesi wa kusikia. Kama wanandoa tumekuwa wepesi sana wa kusema, lakini tufuate maonyo na maelekezo ya Biblia. Anasema kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, kila mtu awe msikivu kabla ya kuropoka ropoka, kabla ya kusema sema, kabla ya kutoa majibu ya haraka haraka, kuwa msikivu. Maana yake tuwe na shauku ya kupokea ukweli kuliko shauku ya kutoa maoni. Kama wachungaji, tuwe na shauku ya kupokea ukweli kuliko kuwa na shauku ya kutoa maoni. Kama wanasiasa, tuwe na shauku ya kupokea ukweli kabla ya kufanya nini? Ya kuwa na shauku ya kutoa maoni. Kama wanandoa hali kadhalika, kuwa mwepesi wa kusikia ni kuwa na moyo ulio tayari kujifunza. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapotuambia hapa, iweni wepesi wa kusikia, kuweni wasikivu, maana yake anachotuambia kuweni wepesi wa kujifunza. Kwa nini mnakuwa wagumu kujifunza? Kwa nini mnakuwa wagumu kupokea na kuelewa mambo? Muwe tayari kujifunza, muwe tayari kupokea na kuelewa kabla ya kuzungumza na kuhukumu. Kabla muelewe kwanza mke wako, muelewe kwanza mme wako.
Taka kwanza kujifunza kutoka kwake, uelewe wananchi wako, taka kujifunza kutoka kwao kabla hujawahukumu kwamba hawa wananchi ni wajeuri, hawa wananchi sijui ni wana matusi, hawa wananchi wana... Taka kuelewa, taka kujifunza kutoka kwao, taka kuwasikiliza kabla hujamhukumu kiongozi wako. Msikilize, msikilize, sikilize. Yakobo anaposema kuwa mwepesi wa kusikia, hamaanishi kuwa mwepesi wa kukubali tu jambo unalolisikia kwa haraka haraka. Hasemi kuwa wepesi wa kukubali, anasema kuwa mwepesi wa kusikia, yani usikilize, utafakari. Hasemi kwamba uwe mwepesi wa kukubali, kwa sababu unaweza ukasikia na ukakubali jambo la hovyo, utawajibika. Ndio maana Mungu anamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya Hawa mkeo ukaitii, basi laana hii inakukabili, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo unapokuwa msikivu, inakupa uwezo wa kuchambua kwamba hoja hii ina maslahi kwa ndoa yangu, haina maslahi, na ikataa. Hoja hii ina maslahi kwa ndoa yangu, ina maslahi, na ikubali. Usisikie ukakataa hoja yenye maslahi ukachukua hoja isiyo na maslahi, hapo napo utawajibika kwenye hiyo ndoa, utawajibika. Kama mwanasiasa anaposema kuwa mwepesi wa kusikia, hasemi uwe mwepesi wa kukubali unachokisikia. Hapana. Kama mwanasiasa, sikiliza kwa umakini, alafu tumia utashi aliyokupa Mungu kujua katika haya niliyoyasikiliza kutoka kwa wananchi, kuna maslahi ya taifa hapa. Kama kuna maslahi ya taifa, yakubali. Ukisikia ukayajua maslahi ya taifa alafu ukayakataa kwa sababu zako na umeelewa, utawajibika mbele za Mungu na mbele za wananchi wako. Ukijua kwamba haya wanayoyasema wananchi hayana maslahi ya taifa, ukiyakataa, yani utapata hiyo thawabu kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi wako. Kwa hiyo usikivu, anaposema tuwe wepesi wa kusikia, kila mtu awe mwepesi wa kusikia, hasemi awe mwepesi wa kukubali anachokisikia. Ule usikivu ndani yake unakusaidia kutafsiri kwamba hiki ninachokwenda kukikubali hiki Mungu anakikubali kwenye hii taifa, hiki ninachokwenda kukikubali hiki kina maslahi ya taifa, hiki ninachokwenda kukikubali hiki kina maslahi kwenye familia au kwenye ndoa. Lakini pia unajiuliza, hiki ninachokikataa na kukipinga hiki kina maslahi ya taifa, lakini mimi nakipinga hiki, mimi nakipinga. Ule usikivu utakwambia mimi nakipinga. Kwa nini nakipinga wakati kina maslahi ya taifa? Ule usikivu utakufanya ujihoji, kwa nini nakipinga hiki wakati kina maslahi kwenye ndoa? Kwa nini nakipinga wakati kina maslahi kwa kanisa? Kwa hiyo ile hali ya usikivu itakutengenezea hukumu ndani yako kabla hujahukumiwa na Mungu na kabla hujahukumiwa na wananchi. Kwa hiyo ukipinga kitu ambacho umevuta usikivu ukajua ni kwa maslahi ya nchi na bado ukakipinga, kuna hukumu tayari ndani umeshajitengenezea wewe mwenyewe. Hukumu itakuja kwa wananchi na bado Mungu atakuhukumu. Ukipinga kitu ambacho ni kwa maslahi ya ndoa na ufahamu wako unajua kabisa hiki ni kwa maslahi ya familia yetu, na ukakipinga, tayari umeshajihukumu wewe mwenyewe, lakini umejitengenezea hukumu kwenye familia yako, watoto wako na mke wako, lakini unasubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule alijuae jema na asilifanye jema hilo, kwake huyo ni shida. Ameshajihukumu mwenyewe na anasubiri hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema iweni wepesi wa kusikia. Usikivu unakufanya ufanye sound judgment, ufanye maamuzi yenye uadilifu, maamuzi yenye manufaa kwa umma, kwa ndoa na kwa Mwenyezi Mungu. Ukijua alafu usifanye, wewe haukuwa msikivu, wewe haukuwa msikivu. Na kwa sababu hiyo Mungu anajua cha kukushughulikia. Mungu anajua. Na ujue kabla Mungu haja act kwa matendo yako hayo, utaharibu kama ni ndoa yako, Utaharibu kama ni taifa lako, utaharibu kama ni kanisa lako. Kwa hiyo usikivu usioambatana na utambuzi au uchambuzi au na tafsiri sahihi unaweza kumfanya mtu atii sauti isiyofaa. Kwa hiyo anaposema iweni wepesi wa kusikia, tuwe wepesi wa kuvuta usikivu. Manake usikivu huu ni ule usikivu unaoambatana na utambuzi unaoweza kumfanya mtu akatii sauti inayofaa au akakataa kutii sauti isiyofaa. Kwa hiyo usikivu lazima uweze kupambanua nia yenye kujenga katika hoja inayotolewa, katika mambo yanayoletwa. Usikivu lazima uweze kupambanua nia njema na kuweka pembeni nia ovu, nia inayojenga vis-a-vis nia inayobomoa. Kwamba kwenye mazungumzo haya mume wangu anaongea, mke wangu anaongea, kuna nia ya kujenga. Usikivu kabla ya kuanza kulopoka lopoka, usikivu ndio unakufanya kwanza kuanza kupambanua, alafu kukataa nia ovu na kukubali nia njema. Usikivu wa mwanasiasa kwa hoja za wananchi. Mwanasiasa asiyeweza kujibu tu kwa haraka haraka, amepokea hoja akavuta usikivu. Ule usikivu lazima uendane na uwezo wa kupambanua kwamba hizi hoja za wananchi hizi zimebeba maslahi ya taifa, zimebeba heshima kwa Mungu aliyetupa mamlaka ya kuongoza taifa hili, au zimebeba ajenda na mambo ya watu yatakayoleta uharibifu kwenye taifa. Alafu wewe utahukumu wewe mwenyewe, kwa sababu maamuzi yako yatahukumiwa na nafsi yako, yatahukumiwa na wananchi wako, na yatahukumiwa na Mungu aliye hai. Maamuzi yako yatahukumiwa na dhamiri yako na nafsi yako, yatahukumiwa na wanafamilia kwenye ndoa yako, lakini yatahukumiwa na Mungu aliye hai. Nini nataka kusema, mtu wa Mungu? Kwamba ili mahusiano yetu yaimarike, yaboreke, yadumu, tunahitaji mawasiliano. Na kwenye mawasiliano jambo hili la usikivu, kwenye mawasiliano kuna kuzungumza na kuna kusikia. Kwa hiyo leo tumekuwa tukizungumzia habari ya usikivu, kusikia na kusikiliza kunavyoimarisha uhusiano katika ndoa, katika kanisa, taasisi, taifa hivi. Kwa hiyo uko pale unasema, mchungaji, ni kama vile nimechelewa kusikia mambo haya. Mahusiano yangu na mke yangu yangekuwa yamepona siku nyingi. Mahusiano yangu na watoto wangu yangekuwa yameimarika siku nyingi. Mahusiano yangu mimi kama mwanasiasa na wananchi wangu yangekuwa yameimarika siku nyingi. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba hujachelewa. Huu ndio wakati sahihi Mungu alioamua kulifikisha hili neno kwako kama mwanasiasa uliopewa dhamana kwenye nafasi yoyote ya kiuongozi. Watu ni wa Mungu na dhamana ya iko cheo ni Mungu amekupa. Kama mchungaji, dhamana ya uongozi ni kutoka kwa Mungu na watu unaowaongoza ni wa Mungu. Kama baba au mama kwenye familia, dhamana uliopewa ni kutoka kwa Mungu na watu walio chini yako ni watu wa Mungu aliye hai. Unahitaji kuwa na usikivu ili uweze kujenga uhusiano ulio bora, uhusiano wenye kuleta afya kwenye ndoa, kwenye taasisi, kwenye taifa, kwa ajili ya heshima ya Mwenyezi Mungu na ustawi wa watu wake. Tukiharibu usikivu kwa maana ya mawasiliano, tumeharibu uhusiano, na tukiharibu uhusiano, tumeharibu lengo na kusudi la maisha ambayo Mungu alitupatia. Tutashindwa kufurahia maisha kwa sababu tumeharibu uhusiano. Kwa nini tumeharibu uhusiano? Kwa sababu tumeshindwa kujifunza habari za mahusiano, especially leo tunapojifunza swala la usikivu. Hebu tumia nguvu zako zote kujifunza Kuwa msikivu. Muombe Mungu akusaidie kuwa msikivu. Usiwe na moyo wa kiburi uliokosa usikivu kama moyo wa Farao. Kama mume ukiwa na moyo usio na usikivu kama wa Farao, hiyo ndoa haiwezi kwenda. Kama mchungaji ukiwa na moyo wenye kiburi uliokosa usikivu kama moyo wa Farao, huwezi kwenda. Kama mwanasiasa ukiwa na moyo wenye kiburi, moyo mzito uliokosa usikivu, huwezi kumuongoza mtu yoyote wala huwezi kufanikiwa. Tumuombe Mungu atuondolee uzito wa mioyo, atuondolee zile govi za mioyo yetu na masikio yetu yasiyotairiwa, ili Mungu aweze kutupa usikivu, tuweze kupokea, kuwa tayari kupokea maonyo, tuweze tayari kuwaelewa wenzetu wanapoleta hoja katika familia, katika ndoa, katika familia, katika taifa, hoja zenye kujenga na kuimarisha nchi, kuimarisha taasisi, kuimarisha ndoa zetu. Tuweze kuwaelewa wenzetu na kuwa tayari kupokea na kushikamana katika kufanya kwamba tufurahie maisha. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, maisha uliyotupa ni zawadi. Umetupa maisha kwenye ndoa zetu, maisha kwenye kanisa, maisha kwenye taifa. Hii ni zawadi, e Bwana mabwana. Na ili tuifurahie hii zawadi, umetupa neema, e Bwana, ya mawasiliano. Na katika mawasiliano umetupa uhuru wa kuzungumza na uhuru, e Bwana mabwana, wa kuwa wasikivu, mfalme wa wafalme, ili tuweze kujenga uhusiano na kufurahia maisha. Lakini Bwana, wakati mwingine tumekuwa watu wakatili, tunaowanyima wenzetu haki yao ya msingi ya kuzungumza, tukawapiga, tukawafanya wafunge midomo yao, tukawaua, kuwanyamazisha kimya kabisa milele, lakini sisi tukitaka kuendelea kuzungumza. Baba Mtakatifu, hatuna haki wala uhalali wa kuwafanya wengine wasizungumze, kwa sababu hiyo ni njia ulioiweka ili kujenga uhusiano tuweze kufurahia maisha, e Bwana. Lakini hatuwezi kuzungumza Bwana tu bila kuwa na usikivu. Tujalie neema Bwana mabwana ya kuwa wasikivu na kuelewa na kuwa tayari kupokea maonyo, maelekezo, mausia tunayopata kutoka kwa wenzetu, e Bwana, ili kujenga mahusiano Mungu yatakayotuletea furaha ya maisha. Baba, tunahitaji kufurahia maisha kwenye siasa, tunahitaji kufurahia maisha kwenye dini, tunahitaji kufurahia maisha kwenye ndoa, tunahitaji kufurahia maisha kwenye nchi, e Bwana. Tutawezaje Mungu mtakatifu kama tumepoteza usikivu na uvumilivu wa kuwasikiliza wengine? Kama tumepoteza Bwana Mungu mtakatifu uvumilivu wa kuweza kuwavumilia wengine waweze kusema kweli wanayoielewa katika maisha. Baba, tuhurumie, tusaidie e Bwana. Wewe mwenyewe ni Mungu unayezungumza kweli, lakini ni Mungu unayetupa sisi nafasi ya kutusikiliza e Bwana, pamoja na uovu wetu, pamoja na dhambi zetu, lakini Bwana umekuwa mvumilivu wa kutusikiliza, ukangoja sisi tuseme, ndipo baadaye wewe uongee. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Ponya ndoa yangu na ndoa ya msikilizaji wangu Bwana. Sisi wote tunakuhitaji wewe. Hayuko aliye mjanja e Bwana kwenye masuala ya mahusiano. Hakuna mwanasiasa mjanja anayeweza kuboresha uhusiano wake na wananchi. Hakuna mwanaume yoyote mjanja anaweza kusema kwa elimu yake anaweza kuboresha uhusiano wake na mke wake au na watoto. Sisi wote tunakutegemea wewe Bwana. Ponya uhusiano wa kila mmoja wetu Jehova, ili tuweze kufurahia maisha e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kukushukuru, amen. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Tuijenge Ndoa Yetu, Mungu akubariki sana. Naamini umepokea neno la kukufaa na kukujenga, na sina mashaka kwamba mahusiano yako Mungu ataendelea kuyaboresha na kuyaimarisha kama tutaweza kuzingatia mambo haya. Tunaipenda ndoa yako, tunaijali ndoa yako, tunaiheshimu ndoa yako. Mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, ni mimi mtumishi wako Rev.Fr Peter Undole wa Potters Church of Tanzania.
Mbezi, Dar es Salaam. Asanteni sana. Mungu mwema awabariki. Amen.